Asante sana. Kwanza umeanza na swali zuri, afu kingine kwanza nianze na swali lako la kwanza. Harmonize nadhani kuna ile nani yake anaita, unaita nini kama vitu kama ka break point fulani hivi kwenye nyimbo zake nyingi anaita Konde Boy Kombi number one.
Number one, yeah.
So kujiita number one sio mara yake ya kwanza, ni mara nyingi, lakini pia kusema Harmonize the first artist in East Africa au kwa Tanzania, inategemea kwenye category ipi. It depends in which category kwamba huyu mtu ni number one kwenye, of course kwenye Bongo Flava, si kwamba sisemi hivyo let's say kumkosoa kwamba Harmonize sio msanii mzuri, la hasha. Unavyosema number one, inatakiwa una deserve your number one kwenye kipengele kipi, lakini tuje huku kwake yeye alikosema kwenye live performance Konde Boy number one. Hiyo jamaa live act bwana, achana naye. Yani niseme kuna wale watoto, unakumbuka kile kizazi cha Ruge THT, kile kizazi kile kwenye masuala ya live performance, unaweza kasema labda hata maybe Harmonize kapita mle, lakini katika kile kizazi Barnaba bwana number one.
Yes. Walikuwa wamepanda
Lakini kuna mtu Alikiba also is the best performer kwenye live performance.
Kiba.
Japo unajua kwenye live performance kama hujaseto vizuri bendo yako, hujaseti vizuri sound system yako, inaweza kukuangusha pia.
Yeah. Sound na kuangusha na
Lakini ni moja ya performer nzuri sana live act. Of course hata shabiki yote ambaye amehudhuria nani show ya Harmonize live act, nadhani hajawahi kujutia kuifuatilia, hajawahi.
Harmonize. Yeah, kabisa.
Yani hiyo inaweza kuwa shahidi. Nimeanza namba moja impressive, ameni impress Harmonize kwenye uzinduzi wa album ya Afro East.
Afro
Nani Mheshimiwa Kikwete akiwa kama ndo mgeni rasmi. Nadhani mtu alienjoy ile performance. Unajua aliwalaza watu usiku wa manane. They wanted, yani watu walitaka kuona how he act. Akatuonyesha. Hata wale waliohudhuria show ya Tabata hapa juzi juzi, haitukumbuka huko Tabata shule, unajua Tabata, akaenda sijui kule ukumbi mmoja huo kati hapo Masaki kule.
Yeah. Masaki, yes.
Jamaa yuko vizuri kwenye live act, lakini kusema number one not easily, but ili tujue number one sasa kwenye hilo, I wish I compete na hawa the best performer.
Ah, okay.
Hawa aanze na hawa watatu wa juu hawa. Kama wako tayari kwa battle, Bella, hey Bella, kama unanisikia, kula battle ya mdogo wako hapo.
Waingie.
Alikiba mdogo wako anataka battle. Barnaba the same. Yeah. Unajua wanasema ili ujue kwamba wewe uko bora. Mimi binafsi mwanafunzi wangu ninavyomfundisha darasani akielewa na akinipa mifano dhahiri, yani ilonizidi mimi nilompatia, yani amekuwa mwalimu wangu tena, yani amekuwa mwalimu wa walimu.
Bora eh.
So siku zote napenda kile kitu kwamba unavyomfundisha mwanafunzi akakuelewa na akakuletea mifano ya ziada na kuwa proud kwamba yes, kumbe hii kitu imefika. So kwa performance Harmonize sio mbaya, yuko vizuri na appreciate uwezo wake. Yes, kuna ukiacha mbali Harmonize kuna wasanii kama Mbosso Khan pia kwenye performance, Aslay usimsahau.
Yes. Yeah.
Yeah, yani wako cool.
Kwa lugha nyepesi ni kwamba watu ambao wanaweza wakakompiti nao Harmonize si wa kuokota, wapo.
Sio wako okota, wapo kwenye live performance wako. Unajua kwenye hili tueleweke, kwenye live performance Harmonize wa compete nao wapo.
Maana watu wanaweza kafikiri labda ni muziki kwa ujumla, unazungumzia live.
Wapo kwenye live wapo. Ukisema mziki kwa ujumla, mziki mpana.
Hapana na.
Kuna watu wanaweka ma playback. Kwenye playback hapo Harmonize atakutana nao wengi sana.
Wengi sana na.
Yeah, kina Marioo pia wapo kwenye live performance. Marioo huwa anaangushwa na setting ya mziki wake.
Ya muziki.
Ila setting, kuna nyimbo moja ya Marioo nadhani ilipigwa live act ile pale. Huyo producer Abba ndo alikuwa nyuma kwenye setting. Ilikaa vizuri kama ile tin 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 tin
Ah, ngoma moja hivi
tin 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 tin. Bonge moja, yani ndo nyimbo yangu asante sana.
Kwa raha sijui inaitwa yes.
Ile ndo ngoma yangu bora ya muda wote ya Marioo.
Nyimbo bora ya muda wote.
Yani katika ngoma Marioo, ile nyimbo yangu bora ya muda wote. So ile ngoma nakumbuka alirudia video. Video ile alirudia kidogo. Ile video alitoa video ambayo tayari asha, afu akaja akapiga ile live act. Bwana, ile setting aloifanya ya muziki ya Aba ile, basi aitumie ile setting. Marioo live act anaimba pia. Kwa hiyo Harmonize kwa wasanii wa live act wapo.
Wapo.
Atapata wengi, so wengi, wachache kwa Bongo Flava, wachache, so wengi.
Lakini hapo hapo teacher, unahisi watu wanaweza kawa tayari kuweka mpunga na kuwekeza, ama wasanii wenyewe wanaweza kawa tayari kwamba mimi Harmonize nahitaji twenzao kwenye battle kama ilivyokuwa kwenye masumbu, twende tuweke mziki tupige show? Unahisi kibongo bongo inawezekana?
Mi binafsi sijaona ugumu, mi binafsi naona inawezekana, kwa sababu ukimchukua Mbosso, ukimchukua Marioo, ukimchukua Barnaba, ukimchukua Alikiba, ukimchukua Bella, tumuondoe Bella kwa sababu mostly anaimba dance music. Tumchukua hawa nawataja, Aslay, wanaweza, why not? Because wote ni wasanii na wana run off hii industry ya music Bongo Flava, kibongo bongo vizuri. Kwa hiyo sijaona tatizo. Of course labda yani kwanza itakuwa na vitu vingi kwa sababu mbele kule umeuliza maswali nilikuwa najibu swali la kwanza.
Kwanza
Yeah, mimi naamini kwangu inawezekana. No matter what, ni issue tu ya kukaa management ya msanii huyu, msanii huyu. Afu kwanza sifichi, moja ya vitu ambavyo vitapata baraka za wadhamini wengi, hii kitu akitakiamua kuiweka.
wakubaliana wengi,
Sawa. Cha msingi yani bonge moja la wazo Harmonize amekuja nalo.
wazo jema lilokuja nao
Kwanza ni bora zaidi kwa wasanii, kwa muziki, hata kwa wale wadhamini. Wata send off, bidhaa zao zitaenda sokoni vizuri sana. So tukija kwenye act ya pili, nilikuwa najibu scenario kwamba yeye ndo number one. Ile number one mimi bado, but he's the best. He's one of the best artist ambao wanafanya vizuri kwenye live act performance kama wasanii wa kibongo. Kija ile namba mbili uliniambia, je, hii issue inawezekana? Sasa tuunganisha hii issue kibongo bongo inawezekana. Inawezekana, mimi binafsi kwa mtazamo wangu wa muziki inawezekana, lakini nilikuwa napenda kuweka angalizo. Angalizo langu la kwanza, tunavyosema live act, tuondoe ile miziki ya kusample ile. Tuondoe ile miziki ya kusample. Alafu kingine unavyosema live act, ndio maana nimependa kwenye kigezo chake pia msanii ili uimbe live, uwe na nyimbo nzuri, usound vizuri. Unajua mtu unaweza kaanza kuimba ile nyimbo yako ya kwanza live, watu wasikuelewe. Ila uimbe ya pili, ya tatu, yani at least msanii uwe na nyimbo nyingi.
nyingi, yeah.
Sio, umeelewa? Ya, yani unaleta mwanzo, unarudisha kati. Yani unaanza ukaanza na nyimbo yako mpya, afu karudisha ulikoanza, uliko mid age, hivyo maisha. So live performance ndio msanii uko na nyimbo mbili tano, hapana, au 10. Kwa sababu hapo unazungumzia battle ya mtu hii.
Mbili tu.
Hapa manake una meza, manake hapo pia msanii atakaye ajiandae. Mimi si jukwani mtu anaweza akatumia obviously. Na nadhani ile inatakiwa iwe 1v1, yani ya kupokezana. Mtu anagonga tatu, anadondoka, anakuja anagonga tatu, anadondoka na baada kibwagizo kidogo cha msanii mwingine wa ziada, anaruka afu anakuja anapanda tena mtu, anagonga tatu.
Anapanda huyu
Yani hiyo mpaka kuna kucha. Kwa hiyo hiyo inataka msanii uwe pia na ngoma nyingi za kutosha. Hapo nakubali. Uwe na ngoma at least 100%, lakini sitaki hizi sampling music. Hizi ya mapiano sio ni hapo tuweke pure bongo flavor. Pure bongo flavor. Kwa nini nimesema hivyo? Nimesema hivyo kwa sababu moja. Achia mbali kibiashara kwa wale wadhamini bidhaa zao kwenda sokoni kama wataamua kuwekeza kwenye hii battle. Sawa? Lakini pia hii kitu ina faida kwa wasanii. Kwanza kikipato, wasanii wataongeza vipato vyao. Hiyo obviously. Kwa sababu unajua mapato ya pale wasanii watapiga 50% kila mmoja. Achia mbali ya mapato pale, serikali itaingiza mapato. Sawa? Pale itakuwa hizo naongelea faida za hiyo live act ambayo anasema Harmonize ya. Ukiangalia itatoa ajira pia kwenye ulinzi, vijana kibao, mabouncer hawa kibao wapo watalinda pale usalama wa vijana watu. Vile vile faida nyingine, serikali itakusanya mapato yake. Sijui umeelewa?
na kodi hapo.
Yes, kuna kodi mani aje aje, kuna wale ambao ground ambao wanataka kuitumia, watu watapata chochote kitu. Achia mbali, itafungua hawa mama ntilia wadogo wadogo sasa hawa wale wa chakula, wale wa kuchoma mishkaki, wale wa kuchoma msiju bites hizi juice, vinywaji hivi vikali vya kawaida, watafanya business. Of course hiyo ndio jua ni platform ambayo itakuwa imefungua pia vitu vingi, umeelewa? Lakini kikubwa zaidi, faida kubwa zaidi kwenye hii live act ambayo ndio interlude ya Harmonize na huyo msanii mwingine atakayekuja kama alivyoomba yeye, faida kubwa ambazo moja za kwanza kwa msanii mwenyewe, Msanii mwenyewe kikipato itakuwa poa. Faida ya pili, itachangamsha game ya Bongo Flava. Nadhani pia hiyo itafungua, unajua hii kitu iliongelewa, kama una kumbukumbu, mfuatiliaji mzuri wa mziki, hata wadau wenzangu wa mziki watakumbuka hii, mashabiki wamelazimisha sana hii battle ya Alikiba na Harmonize. Unakumbuka nyuma hapo imelazimishwa sana. Nakumbuka tulikuwa na battle moja ya TMK Wanaume Family na battle ya TMK Halisi.
Na halisi.
Nadhani uliona game ilivyokuwa imechangamka, eh?
Sana sana.
Sawa? Afu kulikuwa na battle ile si umeelewa?
Bila huko zinapigwa zile.
Kulikuwa na battle ya ile jamaa alipa happy birthday to you Solid Ground Family.
Solid Ground Family.
Afu kulikuwa na battle, yani battle za nyuma zilichangamsha game. Unakumbuka battle ya East Coast?
Na yeah.
Afu na battle ya AY na Mwana FA. Sio umeelewa? Yeah, inatoka mangoma. Habari ndio hiyo, wanajibishana. Game ilikuwa hot.
Inaenda.
Si umeelewa? Acha hiyo, nakukumbusha battle ya mwisho ambayo ilitoleaga bonge moja la battle ambalo lilitoleaga mfalme wa rhymes Afande Sele, King of Rhymes.
Afande Sele, yes.
Kumbuka ile battle iliyokutanisha.
Yes, Afande Sele, Soloseng, Pesa J, kipindi kile.
Asante sana. Asante sana. Si unakumbuka hiyo kitu mzee? Ilikuwa game ilikuwaje? Ilikuwa imechangamka.
Game hot.
Muda wote iko tunataka vile vitu vinachangamsha game. Si umeelewa? Sasa ile pale ukizingatia saizi mziki wetu wa kibongo unafuatiliwa sana nje.
Na
So ukileta ile interlude, ile battle iwepo ile ya kibongo bongo kwa Bongo Flava, battle tumezoea kwenye hip hop. Hizo zote tumezungumzia mwanzo zilikuwa za hip hop.
mara nyingi
Leta kwenye Bongo Flava sasa. Ndio maana watu waliomba sana Alikiba na Diamond, lakini wakana kopana wakopana, lakini wao nadhani hata viongozi wao hawakuwashauri, hawakukaa chini. Ile unajua ya wao wametengeneza zaidi battle ya ugomvi, lakini hawakutizama mbele.
faida ya
Hawa jamaa mzee wangekuwa saizi bonge la matajiri kama wange, yani battle manake wangezungusha mikoa yote Bongo, yani mikoa yote Tanzania, Diamond Alikiba.
umepiga hela.
Sasa kama Harmonize kaona ili wazo yeye, japo yeye sio mwanzilishi, lakini wazo zuri aliweke. Sikufichi ile battle itazunguka mikoa yote na wadhamini watapata na watatoka kiuchumi. Kwa hiyo kiuchumi pia itakuwa na faida kwa wasanii wote wawili. Si umeelewa?
Watakaokubali
Yes. Afu pia faida nyingine kubwa itafungua milango kwa wasanii wengine. Kumbe inawezekana. Mbona Mbosso na Harmonize wamefanya? Mbona Rayvanny na Harmonize wamefanya? Kumbe inawezekana eh? Tufanye babu. Marioo ataingia battle na Mbosso. Si umeelewa? Marioo ataingia battle sio na nani hivyo. Game litafanya itachangamka.
na changamoto.
Umeona? Kwa hiyo mimi kwangu naona inawezekana. Sio kwamba haiwezekani, lakini la mwisho zaidi, faida kubwa, mziki wetu pia utakuwa. Unajua sisi wabongo tumeonekana waanzilishi wa vitu vingi sana. Shida yetu sisi maintenance ya vile vitu kuviendeleza. Tunapofeli hapo tu, hiyo moja.
Okay.
Yeah, and that's why ina kuviendeleza kwake shida yake niliona shida. Unajua tunapenda kuwashauri hawa wasanii wengine wakubwa zetu, kaka zetu, wengine wadogo zetu, wengine tuko nao rika moja sawa. Lakini pia nimeona kuna kasumba moja hivi ya hii haipo kwa wasanii peke yake. Hii ipo kwa mastaa wengi. Whether wewe ni star umechipukia kwenye uongozi, I mean kwenye siasa, I mean kwenye muziki, kwenye bongo movie, kwenye mpira. Of course wewe ni star mkubwa. Hii kwa nini inapelekea wasanii hawa wengi wanashindwa kuendeleza vitu ambavyo wanavianzisha? Moja, unaweza kukuta ni of course unaweza kuniambia run off bankrupt capital ndogo, lakini shida inakuja wapi? Hawa wasanii ambao ndo mastaa, hawa mastaa wetu wakubwa hawa, unakuta kuna mtu anajitokeza na kushika mkono, but tunashindwa kuishi nao. Kwa nini? Unaweza kukuta akijitokeza kampuni fulani, let's say Hatua TV tunadhamini bwana, hii battle ya Harmonize na msanii mwingine yote, sisi Hatua TV tunadhamini, tuko tayari kuweka hela. Bwana sikilizeni, tunasaini mkataba hapa, sina wekeni milioni 200 hapa. Nataka battle iye. Shida kubwa unajua inakuja wapi? Tunashinda sisi kurudi kuja kudhamini tena wengine. Kwa sababu hawa wenyewe wasanii au mastaa wetu hawajui maana ya branding influencing. Hawajui maana ya brand. Kwa wasanii wa kibongobongo au mastaa wa kibongobongo, yani nikisema nikutajie, yani ni kidogo wasanii ambao wanajua maana ya branding hawazidi wawili watatu. Hilo nitakwambia ni wazi. Na hile ndio inafanya wasanii wetu wengi hawapati deals mbalimbali. Si umeelewa? Yani mtu anafurahia atasema tu yeah, meet me Teacher Hassani, I'm a brand ambassador for Hatua TV.
So nitaposti tu, hiyo imeisha.
Okay, unashindwa kuipromo ile kuiwekeza, yes.
Sio, umeelewa? Umeelewa? Lakini sasa mimi unatakiwa ni influence mimi ili nirudi na kesho nije kwambia pale niliwekeza kwa faida. Sio, umeelewa? Kwa wasanii wetu wengi pia mambo ya branding hawajui. Wanapenda wanasema, "Oh, tunatengwa na deals, tunatengwa na deals," lakini sio kwamba wanatengwa na deals. Deals haiwezi kufuata wewe, wewe unatakiwa uifuate deal. Lakini je, ile deal umeifuata, umeipata je? Unaifanyaje branding? Sio wewe ndo brand ambassador. Je, una influence ile deal iende sokoni? Hapo ndo wasanii wetu wanafeli. Yaani kibongo bongo. Na nadiriki kutaja majina, yani ni bora nitoe shout out mapema. Namba moja brand influencer wa tangazo lolote atakalopewa na kampuni yoyote. I say much respect kwa Joti.
Jamaa anajua.
Joti anajua maana ya branding. Ndo msanii pekee yake kibongo anajua maana ya branding. Sawa? Yaani Joti, mpe tangazo lako litaenda, liwe dogo la mchele la kuuza karanga litaenda. Anajua kulibrand. Yule ndo tunataka wasanii wa aina ile.